Simulizi hii inaitwa KIAPO. Ni sehemu ya 5 ya simulizi. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi, jina langu ni Pascal Escapela, au mnaweza mkaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy, my boy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga. Na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, na sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu kupitia sauti hii. Naombeni sana muweze kuitii sauti yangu. Tunaendelea na sehemu ya 5 ya simulizi yetu, simulizi inayoitwa KIAPO. KIAPO ni jina la simulizi inayoitwa KIAPO. Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi inayoitwa KIAPO. Lakini kabla ya simulizi kwanza, ningependa nianze kwanza na neno litakalokusaidia katika maisha yako. Swahiba, siku zote mvua huwa ina kawaida ya kuwanyeshea wema na wabaya. Maana yake ni kwamba wewe binadamu ukimchukia binadamu wenzako, haimaanishi na kwamba eti na Mungu atamchukia mwanadamu wenzako kwa sababu eti wewe umemchukia. Na pia ili huo mwongozo wa maisha yako uende sawa sawa, inabidi uende sawa na mapenzi ya Mungu. Na pia hili huyo unayemroga arogeke kwanza mpaka Mungu alipitishe. Hivyo ndivyo atakavyopitia matatizo. Maana siku zote Mungu ni mhukumu wa haki, hana upendeleo. Sisi sote ni watoto wa Mungu. Hata huyu tunayemuona ni shetani, naye ni mtoto wa Mungu. Ndio maana tangu umeanza kumkanyaga shetani huku ukimnenea kwa lugha, ho shikaraba papa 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 shikarakakakakakaka, na kukanyaga kwa damu ya Yesu Kristo. Toka umeanza kumkanyaga shetani, lakini mpaka hii leo bado shetani yupo. Ukiachilia mbali enzi za kina Adamu na Eva, Nuhu, Rutu na hata zama za Yesu miaka 2000 iliyopita, lakini mpaka hii leo shetani bado yupo. Yupo kwa sababu naye ni mtoto wa Mungu. Maana shetani ni pepo linalotokana na upepo. Hivyo ukitaka shetani asiwepo duniani, basi na uwepo wako wewe duniani usiwepo. Ukitaka shetani asiwepo duniani, basi na upepo nao usiwepo duniani. Hakuna Roho Mtakatifu ambaye atakayefanya kazi yake kama upepo haupo. Hivyo binadamu akikosa Roho Mtakatifu, basi hawezi kuishi, maana Roho Mtakatifu ni upepo unaomjaza nguvu mwanadamu. Sijakuambia kwamba eti usimkanyage shetani. Hapana, wewe mkanyage tu. Mkanyage shetani kadili uwezavyo, lakini mkanyage kwa kiasi. Maana hata Biblia imehimiza kwamba kila kitu fanyeni kwa kiasi. Hilo ndilo neno langu la leo. Naamini kwamba kila mwenye masikio amesikia, kila mwenye akili ameelewa. Kazi kwako wewe, utumie muda wote kumkanyaga shetani, alafu mwisho wa mwaka unaanza kusema, oh, mwaka huu mimi umeisha vibaya, sina hela, shetani kaniroga, sijajenga, sijanunua gari. Kumbe wakati unamkanyaga shetani uliukosa muda wa kutafuta pesa Ili kutimiza ndoto. Na baada ya neno hili sasa tuendelee na simulizi inayoitwa Kiapo, simulizi iliyojawa na visa vya kutisha, kuogopesha, kuhudhunisha na kusikitisha, ikiwemo kuchekesha pamoja na kufurahisha. Sehemu ya nne tulishia wakati ambao Mtaondi alikuwa akitazama TV na kushangazwa na taarifa juu ya kwamba taarifa ya habari ilikuwa ikionyesha kwamba rafiki yake Kibeliti alikuwa amechomwa moto na wananchi wenye hasira kali, na baada ya kuwa Kibeliti amechomwa moto, Kibeliti ya kuungua. Hiyo ilishangaza dunia. Inawezekanaje? Yaani mtu anachomwa na moto alafu aungui? Hili jamaa sijui limeyatolea wapi haya madawa? Uchawi sijui limeotolea wapi? Yaani moto unachomwa alafu mtu aungui? Aya, haiwezekaniki. Yaani hili jamaa sijui litakuwa limeutoa uchawi kwao Tabora. Hapana, lakini hapana. Maana Tabora, hey, Tabora wenyewe hawaujui uchawi, hawana kabisa uchawi watu wa Tabora. Ila watu wa Tabora wenyewe wanamiliki majungu tu. Watu wa Tabora bwana hawana uchawi wa kuweza eti moto na waka mtu aungui, haiwezekani. Watu wa Tabora wenyewe wanachokiweza ni umbea pamoja na majungu tu, lakini uchawi, uchawi watu wa Sumbawanga na wa Shinyanga, hata kwetu sisi Kigoma, uchawi sisi wametusingizia kwa sababu tuko mpakani na Burundi, maana Warundi ni hatari. Sisi kwetu Kigoma ni ubishi tu, naweza tukabishana hapa tangu linachomoza mpaka linazama, lakini lili jamaa hili sijui limeutolea wapi uchawi. Mtaundi yeye anaishi peke yake katika jumba hili zuri la kifahari, jumba alilolipata kupitia nguvu za giza. Swahiba, simulizi hii imejawa na mengi utakayoyafahamu. Na sasa ninakutoa katika jiji hili la Dar es Salaam na ninakupeleka mkoani Tabora, wilaya ya Urambo, katika kijiji kinachoitwa kijiji cha Usoke. Saizi ni usiku kama ilivyo kawaida, mama na mwana wako chumbani wakiwa wanalia kwa hisia kali, majonzi yasiyoweza kuelezeka kabisa. Saizi ni usiku kama ilivyo kawaida, mama na mwana wako chumbani wakilia kwa hisia kali za maumivu yaliyopelekea machozi kutoka machoni mpaka kudondoka chini ya ardhi. Swahiba, katika maisha yako au katika maisha hakuna historia mbaya inayoumiza na kusisimua hisia za maisha ya mwanadamu kama kifo, hasa kufiwa na yule ambaye tumaini lako lilikuwa ndani yake. Aisee, we inauma sana na kuumiza sana moyo na kusisimua ubongo na kufanya moyo wako uwe na mdundo usio wa kawaida na mawazo yaliyotata, mawazo yanayoleta utatanishi pamoja na maswali mengi yasiyo rahisi kujibika kabisa, ya kwamba unajiuliza, ndoa ameondoka huyu, ina maana kwamba sintamuona tena? Hivi ni kweli amefariki? Mbona imekuwa mapema sana? Ina maana hapa duniani sintaonana naye tena. Hivyo ndivyo ilivyo hata leo kwa Mama Njiti baada ya kufiwa na mtoto wake wa kike aitwaye Kapemba. Kapemba amefariki huku akiwa na umri wa miezi 6 pekee tangu amezaliwa. Kapemba alifariki usiku wa kuamkia leo, na leo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Waliweza kumzika majira ya saa 4 asubuhi. Walimzika nyuma ya nyumba ya kwao kwa taratibu zote na imani ya dini ya Kiislamu. Wakati huu wa usiku, Njiti anamuuliza mama yake,
Ina maana mama, mdogo wangu Kapemba hatorudi tena?
Ndiyo mwanangu, hatorudi tena.
Kwa nini mama, mdogo wangu asirudi? Kwani tumemfanya nini mdogo wangu mpaka asirudi tena mama?
Mwanangu, mdogo wako amefariki, hivyo siku zote mtu akifa harudi tena.
Kwa hiyo mama, na mimi siku moja mama nitakufa na alafu sintorudi tena.
Sio wewe tu mwanangu, bali kila nafsi zakar mauti, kila tu nafsi zakar mauti. Maana yake mwanangu, kila roho itaonja kifo. Kiukweli, bila shaka haka katoto ni kadogo sana, ni katoto kenye umri wa miaka 4 kuelekea miaka 5, lakini katoto haka kamekuwa na uelewa wa kuelewa mambo mengi na kujifunza mambo yaliyokuwa mengi kweli kweli, kiasi kwamba mama huyu amepata mtoto ambaye ana uelewa wa ajabu kweli. Kiukweli, bila shaka katoto haka ni katoto kadogo sana kenye umri wa miaka 4 kuelekea miaka 5, lakini katoto haka kamekuwa na uelewa wa kudadisi mambo mbalimbali yanayohusu maisha. Na sasa ni wakati wa kulala. Ni wakati wa kulala huu. Mama yuko kitandani akiwa pamoja na mtoto wake Njiti. Wamekaa kitandani wakiwa katika sala ya kumwomba Mola wao ili Mola wao awalinde na shaitani aliyolaaniwa kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Na baada ya sala sasa walijiegesha kwa ajili ya kulala. Wakati hawa wanasali kisha wamelala. Wakati hawa wamesali na kisha wamelala. Sasa Swahiba, ninakutoa Tabora na ninakupeleka jijini Dar es Salaam, na hata ninakupeleka katika kijiji, na hapa nimekutoa katika kijiji cha Usoke na nimekupeleka katika geto katika jiji la Dar es Salaam. Na hapa ni katika geto la Masela, yani mateja wakiwa pamoja na Kibeliti wako katika geto. Kibeliti yeye bado hajaathirika katika kiwango cha kuitwa teja, lakini anavuta sigara, anavuta bangi, pia anatumia madawa ya kulevya na hata mirungi pamoja na pombe kali, yani gongo. Gongo ni pombe haramu ambayo ni katazo katika nchi yao, na mara nyingi hawa mateja wamekuwa wakikamatwa na polisi kwa kosa la kuvuta bangi, yani mihadarati, pamoja na kutumia gongo, pombe haramu. Katika geto hili kuna mateja watatu akiwemo na Kibeliti. Jumla sasa ndani ya geto hili kunakuwa na masela wanne. Kazi inayoendelea katika geto hili ni kutoa dongo, yani usongwaji wa ugali. Kisha baada ya ugali kuwa umeiva, sasa walikuwa wanakula ugali na dagaa zilizokaushwa, yani dagaa zile ambazo zimekaushwa za Dar es Salaam zitokanazo na bahari. Kwa sasa Kibeliti Ameanza kupoteza nuru ya kumtambua Allahu subhana wa taala, yaani Mwenyezi Mungu. Zamani wakati wa kulala, Kiberiti alikuwa hawezi kulala bila kusali, na pia alikuwa hawezi kula chakula bila kusema bismillahi wa Allah barakatullah. Lakini kwa sasa Kiberiti anakula chakula bila kusali. Hivyo tabia hiyo inamfanya kumkaribisha shetani mchafu wakati wa chakula. Na baada ya kuwa masela wamemaliza kula, wanashushia na kasigara kidogo badala ya kwanza kumshukuru Mungu. Na hata wakati wa kulala hawaombi kabisa. Masela hawa hawaombi dua ya kulala, wanalala bila kusali, na tabia hiyo inamfanya shetani apate nguvu ya kuwasumbua na kuwakosesha amani ya maisha. Wanalala bila kusali, na tabia hiyo inamfanya shetani apate nguvu ya kuwaandama na kuwapotezea mwongozo wa maisha, yani very nice direction of the God life. Swahiba, simulizi hii inaitwa Kiapo. Wakati ambao Kiberiti amelala bila kusali, ndipo usingizini aliota ndoto. Kiberiti anaota ndoto akiwa polini akisenya kuni, akiwa pamoja na mke wake Zawadi aliyemwacha Tabora, na anaota wakiwa wote wako Tabora na mama Njiti wakisenya kuni. Kwa wale ambao hawajui maana ya kusenya kuni, kusenya maana yake ni kuokota kuni. Kusenya ni kuokota. Kwa hiyo ukisikia kusenya kuni ni kuokota kuni. Wakati wakiwa wanasenya kuni, walishangaa ghafla sana hali ya hewa kubadilika na kuwa katika upepo wa kimbunga, kimbunga kilichovuma kutoka mashariki mwa eneo hilo. Hakika kimbunga hiko kilikuwa sio kimbunga cha kawaida kabisa. Kimbunga hiko kilivuma kwa kama dakika 7 hivi mfululizo. Hatimaye kimbunga hiko kilikata, kisha kwa ajabu isiyo ya kawaida kilishuka kiumbe kiitwacho jini. Kiumbe kilichoshuka kutoka juu kilikuwa ni jini la kike, nalo jini hilo lilikuwa ni jini lile lile lililomtokea Njiti wakati ule. Maana jini hili ni lile lile jini lililomtokea wakati ule ambao Kiberiti ameshindwa kuapa kiapo cha utajiri na mali wakati ule wa usiku, kama jinsi alivyoambiwa na mganga, yani mganga wake. Na pia jini hilo ni lile lile lililomsaidia wakati Kiberiti anachomwa na moto. Jini hilo lilikuwa katika mavazi aina ya baibui nyeusi na kuyaficha macho yake na uso wake, kubakisha macho peke yake. Wakati Kiberiti pamoja na mke wake Zawadi wakiwa katika sintofahamu, ndipo jini hilo lilisema,
Njiti, ewe Njiti, nimekujia, nimekujia mpenzi wangu, nimekujia, twende nyumbani kwetu chini ya bahari, twende ukaishi maisha ya raha, uzisahau shida zote katika dunia yenu. Twende mpenzi.
Ndipo kwa hofu Kiberiti alisema, hapana jini, hapana, mimi siwezi kwenda mbali na mke wangu, kwa maana mimi ninampenda sana huyu mke wangu kuliko kitu chochote. Ndipo naye jini alisema,
Hata mimi ninakupenda wewe kuliko kitu chochote kile, na ikitokea mtu yoyote anakuja kuniingilia katika penzi langu la mimi na wewe, ni lazima litamkuta jambo.
Swahiba, simulizi hii inaitwa Kiapo, imejawa na mengi kweli kweli, lakini kwanza tupate mapumziko kidogo, alafu tutarejea, si ndivyo eh?
Tunaendelea sasa. Hapana jini, hapana bwana jini, mimi nampenda mke wangu. Kijana huyu alikuwa akijitetea kwa jini, wakati jini liko serious kabisa. Kisha jini liliendelea kwa kusema,
Hata mimi pia siwezi kuishi bila wewe kwa sababu ninakupenda.
baada ya hayo maneno ndipo jini hilo lilifungua ushungi wa baibui aliyokuwa ameuficha uso wake. Swahiba, hakika jini huyu anaonyesha kuwa na sura nzuri sana kuliko mwanamke yeyote yule mzuri unayemfahamu katika hii dunia, kwani uzuri wa huyu mwanamke haijawahi kutokea duniani. Sura ya jini huyu imeonyesha kuwa ni sura nzuri kuliko mfano wa kitu chochote kile duniani. Kisha jini hilo lilimsogelea Kiberiti, huku Zawadi mke wa Kiberiti akiwa tayari ameanguka chini na kuzimia kutokana na hofu ya kuliona jini live. Jini lilipomfikia Kiberiti kwa ukaribu, ndipo jini hilo lilitoa marker pen, yani ile biki nzito yenye wino mzito. Kisha aliweza kumshika mkono Kiberiti. Kisha jini hilo liliweza kuandika namba ya simu kwenye kiganja cha mkono wa Kiberiti. Kisha jini hilo tena lilitoa pete na kumvika Kiberiti katika kidole chake cha mkono wa kushoto, kile kidole cha pete ya ndoa. Kisha jini hilo lilisema kwamba,
Hii ni pete ambayo nimekuvisha. Pete hii ni ishara ya kwamba mapenzi yangu kwako ni ya kudumu, ya kwamba ni kiapo changu kwamba sintoishi bila uwepo wako kabisa kabisa, ya kwamba siku zote za maisha yangu nitakupenda wewe tu na sio mwingine. Nitakulinda wewe mume wangu, wewe ndiye zawadi yangu. Nielewe Kiberiti. Pia nimekuandikia namba yangu kwenye simu, nimekuandikia namba yangu ya simu kwenye kiganja cha mkono wako, na kuomba baada ya siku 7 unipigie simu mwenyewe, na usiponipigia simu basi ni bipu, mimi nitakupigia. Leo nimefurahi sana kuwa karibu na kukuvika pete na kukupatia namba yangu. Leo umefanikiwa kuiona sura yangu, sawa mpenzi wangu, lakini siku moja utauona mwili wangu wote na utakula utamu kupitia uzazi. Mimi ndiye mpenzi wako na mimi ndiye mume wako, mimi ndiye mke wako. Na pia leo sitakwambia jina langu, na pia sitakwambia ni wapi nimetokea, ila nakuomba uelewe na utambue kwamba mimi ni kweli, mimi ni jini, lakini nami nina haki ya kupenda kama wengine. Hivyo moyoni mwangu Kiberiti, nimekuweka wewe na nimekupenda sana, na ninakuahidi kwamba sitokutenda vibaya katika maisha yako kwa sababu ninakupenda. Kwa heri, kwa heri mpenzi, lakini siku moja tutaonana. Kwa heri.
kisha jini hilo lilipotea.
Baada ya kuwa jini hilo limepotea, ndipo Kibeliti anashtuka kutoka usingizini. Kibeliti anashtuka huku akiwa katika hofu, maana yote hayo ilikuwa sio kweli, bali ilikuwa ni ndoto. Alikuwa akiliota jini limemtokea. Na sasa Kibeliti anashtuka huku akiwa katika hofu isiyo ya kawaida, na wala hofu isiyo na mfano wa kuelezeka kabisa katika upeo wa kawaida. Wakati Kibeliti anashtuka kutoka kwenye usingizi wa ndoto ya jini, wale mateja wenyewe walikuwa wamelala. Kibeliti aliamka huku chumba kikiwa katika hali ya giza. Kibeliti aliinuka na kuwasha taa. Aliwasha taa ya swichi kwa sababu walikuwa wakiishi katika chumba kilichokuwa na umeme, yaani nyumba ya umeme. Kibeliti alivyowasha taa, alijitazama katika kiganja cha mkono wake, ndipo alishangaa alichokiona. Aliiona ile namba ya simu aliyoiota kwenye ndoto, sasa anaiona ukweli iko katika kiganja chake cha mkono. Wakati Kibeliti akiwa katika kujiuliza kwamba inawezekanaje namba ya simu iwepo katika mkono wake na wakati ile ilikuwa ni ndoto, alijitazama katika kidole chake cha pete ya ndoa. Aliiona ile pete ambayo alivikwa ndotoni na lile jini. Hapo sasa mawazo mengi akilini mwake. Wakati ambao Kibeliti akiwa katika kutafakari, ndipo alisikia sauti ya teja ikisema, "Oa Kibeliti, oa mwanangu, zima taa mwanangu, miayusho hiyo mwanangu, mshikaji wangu, mambo gani hayo unaturusha steam mwanangu, tumeshalala tuko mabanki hapa, alafu unaturusha steam yani kudadeki zako wewe, yani zima taa mzee baba, zima taa basi, we vipi? Oh vipi mwanangu, askari wangu? Wakati Kibeliti anaendelea kuishangaa pete hii na maelezo yale ambayo namba za simu ambazo ziko katika kiganja cha mkono wake, aliona tu ni bora azime taa na aende akalale. Alilala Kibeliti. Wakati tena Kibeliti akiwa amelala, ndipo aliota tena ndoto nyingine. Ndoto hii anayoiota kwa mara nyingine Kibeliti inamuonesha Kibeliti akiwa amekaa ufukweni mwa bahari nyakati za jioni. Kibeliti hakuwa peke yake baharini, ila isipokuwa alikuwa na masela wenzake ambao ni mateja pamoja na watu mbalimbali waliokwenda kustereheka katika ufukwe huo wa bahari. Wakati Kibeliti akiwa katika utulivu, ndipo simu yake ya mkononi iliita. Kibeliti aliiona ni namba ngeni katika simu yake, lakini aliipokea na kusema hello. Sauti iliyosikika katika simu ilikuwa ni sauti ya mwanamke. Kibeliti alimuuliza kwa upole, samahani, ni nani mwenzangu?
Ni mapema sana kunijua jina langu, lakini mimi ni jini. Ninakupenda sana Kibeliti, ninakupenda kuliko anavyokupenda mke wako.
Kisha jini hilo lilikata simu. Kibeliti alivyojaribu kupiga tena, yani kuipigia ile namba ngeni, alichokisikia ni hiki hapa.
Samahani, namba uliyoipigia haipo. Tafadhali ihakiki namba hiyo kisha ujaribu tena kupiga.
Wakati Kibeliti akiwa katika kujiuliza maswali, ndipo alijihisi ni kama mwilini mwake mwili wake umejizoa na kuanza kusisimka mwilini. Kisha alihisi ni kama nyuma ya mgongo wake kuna mtu. Kibeliti alivyogeuka ni kweli kama jinsi alivyohisi. Alivyogeuka nyuma yake kulikuwa na majini watatu wa kike, wote katika Mavazi meusi ya kufanana pamoja na sura moja ya kufanana. Nayo sura hiyo ilikuwa ni ile ile sura ya jini anayempenda Kiberiti. Swahiba, mpaka kufikia hapa siku ya leo tumeweza kuishia hapa, lakini siku ya kesho tutaendelea na simulizi hii nzuri inayobamba na kusisimua katika masikio ya watu.